Yes, bana, leo kwenye exclusive tunaye mbea maarufu aka anaitwa Uncle Paula. Ndo jina lake sasa hivi ambalo pia lina trend mjini, si ndivyo eh?
Ehe.
Uncle Paul.
Uncle Pau, Pau kama Pau.
Umejipata?
Ah, mi always najipata. Unajua mi kipenzi cha watu. Mi napendwa na kila mtu. Kwa hiyo mimi kujipata kawaida yangu.
Okay. Mtu pekee ambaye pia alialikwa siku ya ndoa ya Paula, tukiachana ile ambayo pia ilikuwa reception ile ya juzi kati, si ndio?
Ilikuwa usiku wa chai.
Siku ya chai. Okay. Ndoa ilikuwa ni watu special kama wakina Uncle Juma.
Ndio watu special. Familia tu. Huwezi kualikwa kama una vigezo. Wenye vigezo ndio mnahudhuria ndoa kama zile.
Ilikuwaje ukaitwa kwanza ile?
Eh?
Ilikuwaje ukaitwa?
Ah, mimi msemaji wa familia, Masanja family. Mimi msemaji wao. Lazima niwepo. Ushauri mimi lazima nitoe ushauri wangu. Yaani sipotoa neno langu pale jambo haliendi. Hivyo.
Juma, watu wanabana, wanajua kila mtu amekuwa na maneno yake kwamba oh, ile ndoa si ya mchongo, oh, ile tangazo. Yaani kila mtu anazungumza la kwake.
Tangazo.
Ndoa ipo, na kama ipo iweje bwana harusi afichwe? Mpaka leo bwana harusi hajaonekana wala akaunti yake ya Instagram haijulikani.
Nikujibu kwanza swali lako la kwanza, ni ndoa kweli? Unajua watu wengi wanashindwa kuamini kama ni ndoa kwa sababu ni mtu maarufu, alafu wanamuona Paula ndo anachipukia katika, yani ndo jina lake linaanza kukua kupitia mama yake mzazi. Kwa hiyo wanaona kama hastahili kuolewa mapema sana, au wao wanawazaga labda kina Wema, kina Zari, kwa sababu walivyo na watu wao ambao wanawazunguka hawastahili kuolewa. No, wale watoto wa kike watafanya mambo yao, lakini itafika kipindi lazima wawe na wenza wao, lazima wafunge ndoa, lazima waolewe. Hawezi kukaa milele na milele wakawa vile. Kwa hiyo inapofika mtu subira inapokuja, baraka zinapokuja, kwa hiyo lazima waseme tu alhamdulillah, bora ni bora kuolewa kuliko kuzini. Mimi ndio hapo napowashangaa baadhi ya Tanzania wanakuwa wanahalalisha zinaa kuliko ndoa. Ni jambo la kumwombea heri kama ni kweli jamani, ukapumzike na nini, lakini sio ndoa imekuwa tangazo, simekuwa nini. Tangazo gani? Mwenye tangazo ambalo kila siku alitoi? Ana muda gani Paula tangia ameolewa?
Swali ni kwamba kwa nini bwana harusi asionekane?
Bwana harusi kwa sababu sio mtu wa media, bwana harusi sio Mtanzania, bwana harusi ana kazi zake ambazo hazimruhusu pia kukaa katika mitandao ya kijamii.
Juma, kuna ndoa, kuna picha, kuna ndoa nyingi zinafanyika, harusi nyingi zinafanyika, bwana harusi anaonekana.
Picha za ndoa zipo, lakini zile sasa sio kuwauliza wao. Hili swali utakuwa uulize wahudhurie, kwa sababu katika ndoa siku ambayo Paula anaenda kuolewa, watu wanaenda kuolewa, yule bwana harusi alikuja na watu wake, walikuwa na simu mkononi, wapambe majirani walikuwepo, wale ndio walitakiwa warekodi, waombe jamani, bwana harusi huyu hapa.
Sasa anko, kwa nini anko kama anko, kwa nini asingeposti ile kwenye peji yake?
Ina maana wewe, dunia imebadilika sasa hivi. Kuna watu wanasubiri, washasikia Paula ana bwana na hela, watu wanamzamia DM, wanamrukia hewani. Jamani mwacheni wezi, kuna manyangunyangu, kuna manyangumi.
Kwenye siku ya harusi vitu gani ambavyo vilikuwa havitakiwi kufanyika kwenye waalikwa? Mojawapo ikiwepo kuposti picha hizo za harusi.
No, hakukatazwa mtu kuposti picha. Kila mtu alikuwa na simu yake mkononi. Sio kwamba zile kama ndoa ya Shilole na Romeo eti ukifika getini simu unaiacha mlangoni. Kila mtu anaingia na simu yako vizuri.
Kwa nini wewe hujaposti?
Nimeposti kwenye page yangu.
Huyo bwana
Kumposti bwana harusi. Ile shemeji yangu ndio unataka kunitia umaskini ndugu yangu.
Kwa umbea ambao tunaujua Juma ambaye pia ni mbea maarufu mjini.
Basi leo nitamposti. Shida yenu ni kumposti.
Na sasa Juma, okay.
Mimi natoka hapa naenda kuonana na Paula, namposti sasa hivi.
Sawa. Kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa sana Juma, ametoka kufunga ndoa leo Paula, kesho akaposti ile picha amefunga ile kanga, alafu akaachia upande hapa hivi. Anataka kuachia mahali.
Ndio na katika vyote ndugu mwandishi.
Sasa nitaachaje bwana?
Mzinzi wewe
Sasa Juma, ndoa ni ya dini, bwana harusi ndio bwana Ali wa jina wangu.
Bwana Ali.
Yes. Sasa tujiulize, unahisi kwenye maadili imekaaje?
Kwanza niwatoe hofu, picha ile ni ya zamani, sio ya jana wala ya juzi. Alafu picha ile alikuwa na Ali tena Dubai.
Yeye bwana.
Alikuwa na bwana wake Dubai, walivyoendaga na mama yake. Ndio ile picha imepigwa, alikuwa kwenye anataka kwenda swimming pool ilikuwa pale. Picha ilikuwa hivyo, alikuwa anaenda beach na nadhani kwa sababu nilitoka kuongelea kwenye video call, ndo ile baadaye naona picha alihifadhi na mapicha kibao bado hajapost.
Sawa Juma, sasa swali langu ni kwamba ile ndoa ni ya Kiislamu, si ndio?
Yeah, of course.
Paula ni Muislamu?
Paula ni Mkristo lakini amebadilisha dini.
Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Amebadilisha dini?
Anaitwa nani?
Jua amebadilisha dini.
Anaitwa nani?
Kuna kumloga watu fitna sasa hivi. Shauri zenu.
Sawa, amebadilisha dini, lakini pia juzi kati tu hapa tulimuona alipiga picha akiwa na, zilipigwa picha mbili tofauti, ikimuonyesha yuko kanisani.
Yeah, okay.
kwenye majivu yale kuelekea kwa Lesma, lakini pia tukamuona tena mamake naye akiwa kanisani.
Kwa Lesma.
Baada ya siku kadhaa tukaona harusi. Mnatuchanganya changanya hapa.
Kumbukeni aliyebadili aliyeslim ni Paula, sio mamake mzazi. Na Paula ana shoga yote Dar es Salaam, ana rafiki yote wa karibu ambaye anaweza kuhendo naye zaidi tofauti na mamake mzazi. So mama yake ndio alikuwa anaenda kanisani, alikuwa anamsindikiza. Paula hajakatazwa kuingia kanisani hata kama alikuwa anaslim. Paula baada ya majivu ndo kaenda kuslim. Kaslim leo, kesho ndo anafungishwa ndoa. Kwa sababu halikuwa na uhakika. Unajua Nigeria nao tulikuwa tunajua wapigaji.
Kumbe ni Mnigeria eh?
Nigeria sio Mtanzania.
Anaitwa Ali Nigeria.
Anaitwa Mwana Ali. Baba yake na mama yake wote Waislamu, ila yeye anafanya kazi ni pilot wa ndege Dubai.
Okay.
Kampuni siwezi kuitaja hapa kwenye media.
Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo unavyoona hapo ndoa kweli ipo, ni kwamba ni vile ambavyo pia amefuatwa.
Yule hapo mara ngapi? Sasa ndio kashaolewa.
Yaani tunamaanisha kwamba Paula pale amefuata ndoa au amefuata mchele.
Amefuata ndoa kwa sababu ni kipindi mchele muhimu wewe, unaweza kufahamu mchezo na hela nini? Wewe ufuate, hakuna mtu anayetaka bwana malikitu.
Na siku
Sasa hivi kila mtu anamwangalia mtu mwenye uwezo ndio anamshika mkono anaondoka naye.
hela ikikata ndoa inakufa.
Hela ikikata na ndoa mimi namwambia ondoka. Haina maana. Sasa mwanaume amekaa tu kama jokeri kwa kazi gani ndani? Na Nigeria hela ikauki Sheikh. Mtu anapewa milioni 5 kwa wiki, apige picha photoshoot.
Watu wanadai kwamba ile ndoa ni ya mkeka kweli?
Inakaukaje? Hata ingekuwa ya ubani. Ni ndoa. Ndo kashaolewa tena.
Ni ya mkeka lakini si ndio?
Na mwezi wa 5 ndo tunaenda kusherehekea Mlimani City na waalika. Mwezi wa 5.
Tarenga.
Anafanyia kwa sababu Nigeria.
Anafanyia hapa Mlimani City.
Huyo bwana anaishi Tanzania.
Anaishi Dubai na wazee wake wanaishi Dubai, anafanya kazi Dubai. Kwa hiyo ndio maana juzi Paula unajua anaondoka kesho kutwa. Anaenda Dubai na kamtafutia chuo kule. Paula kwa atarudi kwa masomoni. Anarudi masomoni.
Watu wanauliza kwamba kwa nini Paula amewahi kuolewa mamake mpaka leo umri unaenda hajaolewa.
Hakuolewa na kutokuolewa, achana na mambo ya mama yake. Mbona ulizi akina Irene Uwoya kwa nini haolewi? Au akina Wema kwa nini haolewi? Akina Tezeke wanaishi na waume kwa nini haolewi? Kwa nini Paula yeye? Labda nyota yake imemdondokea. Nyota ile inakujaga tu, Mwenyezi Mungu anakuambia sasa hapa pa kupumzika unapumzika na huyu. Huyu ndio mwenye heri na wewe. Ukimkataa tena unalitafuta shari na malazi mengine. Utapigana na Mwenyezi Mungu huwezi.
Kwani Irene na Kajala nani mkubwa?
Sijafahamu. Kwa kweli sifahamu.
Kajala ni mkubwa.
Kajala atakuwa kamzidi Irene.
Sawa.
Katika unaweza ukasema Kajala kamzidi Irene, na unaweza kukuta Irene naye pia usimwangalie mtu kwa maumbile. Kuna watoto siku hizo mabroiler haya manenepesho, unaweza kusema mkubwa kumbe ni mdogo. Umeelewa vizuri eh? Labda na Irene naye vifita vitamsaidia. Huwezi jua. Wazungu nao wameturahisishia maisha.
Okay, sawa. Anko kama anko au msemaji wa familia.
Nipo hapa.
Sawa. Hatujaona mahusiano mapya ya Kajala, na mara nyingi tunavyojua Kajala akiwa kwenye mahusiano.
Kajala yupo kwenye mahusiano lakini ni muda mrefu. Kajala tangia yupo na huyo msanii wenu. Kajala alikuwa kwenye mahusiano yake na yule Msenegali wake ambaye na yeye pia anaishi Dubai, na ndio huyo anamsaidiaga, hajawahi kumwachaga hata siku moja. Kajala anachompendea yeye, akiulizwaga tu yule bwana akionaga picha akimuuliza huyu nani, Kajala anambia hivi, si unajua wasanii wenzangu tunapeana company, anatoa wimbo tu, kwa hiyo ni drama. Kwa hiyo ni miaka yote Kajala anakuaga na mtu wake, miaka yote hajawahi kuachaga.
Okay. Sawa. Tuko ndio ameenda kukutana naye Burundi au?
Yaani huyu hawezi kumwacha. No. Burundi alienda kiisho ya kazi. Ni mambo ya wanawake haya, amelipwa awe kama special appearance. Nyota yake imetoka. Ipo vizuri.
Sawa. Siku ya wanawake duniani ni leo.
Hey.
Na mara nyingi anavyomjua Juma Lokole, mbea maarufu mjini, huwa anapost lakini tangu nimeanza kufuatilia page ya Juma Lokole sijawahi kumuona Juma amemposti hata mchumba mama.
Kwanza rudi hapa. Hapo hapo kwenye siku ya wanawake duniani. Mimi niseme sijui kwa mataifa mengine, lakini kwa Watanzania sisi hii siku hatutakiwi kabisa kuisherehekea. Yaani dada zetu, mama zangu hawatakiwi kabisa kuisherehekea. Unajua, we chunguza hii kauli ambayo wanasemaga mchawi wa mwanamke ni mwanamke mwenzie. Mimi nalikubali hilo. Wewe angalia mwanamke anapopata matatizo, Wengi wanaoshabikia na kushadadia ni wanawake. Wengi wanasengenyana. Wanawake wenyewe kwa wanawake hawapendi mwenzake apate mafanikio. Mwanamke yuko razi abane kuku kwa pani aende kwa mganga akamzindike mwenzake asipate. Kuna juzi kuna dada mmoja alikuwa anatafuta visa ya kwenda China, mwenzake kaenda kumtilia fitna na maneno kibao kwa agent. Hajaenda dada watu, yeye kaenda. Wafanya biashara wamekuwa na roho mbaya, chachu, hawapendani baadhi ya watoto wa kike. Yaani mi connection inapotoka labda watoto wa kike sio wao wakiingiana kifua kwamba huyu sie huyu sio, lakini watu wamekaa. Mfano hai Irene Uwoya alivyozalilika. Lakini wanawake wengi ndio wanakuja ku DM, nitumie, nitumie, nitumie. Alafu unaipeleka wapi? Nikishakutumia unaenda kumuonyesha mume wako?
Na uliomba.
Ndio nakwambia. Ile silitembea. Kwa hiyo wewe kama unayo mtu anakwambia hivi nitumie, nitumie, alafu nikishakutumia kinachofuata unaenda kufanya nini? Kuibandika ukutani. Kwa hiyo unapokaa unafurahia baya la mwenzako, jua ipo siku moja na wewe la kwako litafurumuka tu. Usikae kufurahia maovu ya mwenzako, na hususan wewe mtoto wa kike. Mimi sioni yani faida yoyote eti leo hiyo wamevaa vitenge, wamekutana sijui Mlimani City, sijui wamekutana Diamond Jubilee, wanawake oye, wanawake oye, oye, oye. Wakitoka pale yule ambaye kiongozi wao mweka mbele wanamsema, umemwona kilemba chake kilivyokaa upande, makeup imechuruzika, siku paka 500. Hao wanawake.
Wanawake kwa kweli
Kuna kujifunza hapa. So anakaa anafurahia.
washauri sasa kwa siku ya leo.
Mimi nawashauri tu mwanamke anatakiwa apambane, atafute pesa. Usimtegemee mwanamke mwenzio kwenda kumwomba ushauri, kwa sababu huwezi jua nafsini mwake anakuombea kheri au la shari. Kama mamako mzazi katangulia mbele za haki, ndugu yangu, nenda tulia na choo pale, sinki la choo, piga kelele wewe, dukuduku lako liishe. Lakini usitoke huko ukasema eti na mume wangu umpelekee shoga yako, umeadhirika.
Sawa. Juzi kati bana kwenye Instagram yako uliposti picha uliposti picha zimeunganishwa za mastaa wakubwa hapa Tanzania. Alikuwepo pale Wolper, nimeona Irene Uwoya, nikamwona Wema Sepetu, nikamwona Hamisa Mobetto, Lulu. Watu wakanasema kwenye zile mention, baada ya kumention wewe majina na umewatagi pale, lakini kuna moja kama haikutokea na sio umechezea block ya Hamisa Mobetto.
Hamisa tuliblokiana mbona siku nyingi sana.
Kwa nini sasa?
Huwaga mimi na Hamisa huwaga kwenye mitandao hatuongei, lakini tukikutana hivi live tunapiga story kama kawaida. Huwaga sisi mimi na yeye, unajua mimi mtu wa kubomoa na haribu najenga na haribu najenga. Ndio maisha yetu haya. So issue watoto. Unajua mimi kwa sababu mimi sipendagi sana kumzungumzia kwenye peji yangu, kuwazungumzia watoto, sipendi kuwazungumzia mama wazazi. Ni bora tupambane sisi wenyewe. Hamisa huwaga hapendagi mimi nimtoege kasoro. Yaani niongege vitu ambavyo navijua vya ukweli kuhusu yeye. Kwa hiyo aliona ili ni mbona hata Zari alishai kuni block. Zari alivyokuja hapa ndo akani unblock. Kwa hiyo ni kawaida, nishazoea. Wolper ashai kuni block, Gigi ashai kuni block, lakini wenyewe akiniona anachekesha chekesha, maisha mengine yanaendelea. Yaani mimi vitu vyangu ninavyofanya watu wasichukulie serious sana. Mimi nachukulia tu kama kawaida, tu enjoy, tufanye nini basi. Kama ambaye.
Sawa, kwa kuwa Uncle Paula, wewe unadai kwamba ni msemaji wa familia ya Masanja, si ndio? Lakini pia ni msemaji wa familia nyingine ya Mama Dangote, si ndio?
Of course, yes.
Sawa, kwenye hili sasa mimi na imani pia kwa sababu tumempata msemaji, maana
Na jasho linakutoka. Mnafiki mkubwa.
maswali ni mengi sana, watu wanaulizana imekuwaje Uncle Shamte sijui na nini na nini, kama kuna misunderstanding zimetokea, watu wameachana, sijui Mama Dangote na Uncle Shamte hawako sawa. Hata siku ya leo kama unavyomjua pia Uncle Shamte, mara nyingi ikifika siku ya leo, siku ya wanawake, lazima mposti za ndani kabisa kutoka kwa msemaji wa familia ya
Wako sawa. Wako sawa.
waweke clear sasa mashabiki.
Wako sawa. Hawajagombana. Na sisi ndio tunashinda nao kila siku. Wako sawa, wanapiga story vizuri, sema uncle yupo busy na mambo yake ya mashamba, mama naye yuko busy anasimamia ujenzi wa mwanae, nini ofisi mpya ya mwanae. Kwa hiyo hivyo watapostiana, siku sijaisha. Watapostiana kama kupostiana watapostiana, lakini mimi ninavyojua hawaja, kwa sababu mwisho jana tulikuwa wote. Ukafanya nini? Hebu tulia huko. Tulia mtoto, unataka lift, utaki lift? Yaani mtakoma.
Sasa haya maneno yametoka wapi?
Waja, unajua binadamu huwezi kumkataza kuongea. Kila mtu ana uhuru wa kuongea, ili mradi tu usivuke mipaka basi. Kwa hiyo mwenye kuongea tunaona. Tumeona wameshatuzoesha hivyo. Watu wana haki ya kuongea. Washatuzoesha kupostiana. Tukiona wamemisiana kupostiana, lazima tujaji kuna kitu kinaendelea. Sio rahisi kwa wao kutokupostiana. Kwa hiyo ni mazoea ambayo wametuzoesha, lazima tujaji.
Mara pap unasikia Mama Dangote kweli kampiga chini ya Uncle Shamte, utafanyaje?
Itakuwa sawa, ni maamuzi kwa sababu ni mapenzi. Wao wenyewe wameamua, walipendana wenyewe, wameamua kufikia tamati, wamefikia tamati wenyewe. Kwa hiyo ni jambo la uamuzi tu. Anko arudi Morogoro akalime magimbi. Kama mama ataenda Kigoma kuna niliu kwa migebuka, sawa. Ni mapenzi tu. Kwa sababu mapenzi ya watu ya wazee wetu mimi siwezi kuingia in deep sana kuwazungumzia, sio vizuri, sio adabu nzuri.
Kwa mfano leo Simba Diamond Platinumz anakupa ofa ya kuchagua mwanamke wa kwenda naye dina leo siku ya wanawake duniani, kati ya hawa watatu, Mama Dangote, Esma, nimalizie
Malizia.
Irene Uwoya, utamchagua nani?
Mama Dangote, Esma.
Irene Uwoya.
Yaani swali lako linajibu tosha. Aende na mama yake mzazi. Mama ni mama.
Wewe ndo amekuchagulia, wewe ndo utoke naye kati ya utoke naye mmoja.
Mimi nitoke katika hao watu hao. We. Tatoka na mama Sheikh. Hii? Ndio tena nani? Mama.
Kwa hiyo
Yule ndio kila kitu. Yaani yule ukitaka kuchukiwa na bosi mwenyewe, yaani wewe mchukie yule mama.
tajiri
Ah, umeisha. Kwa hiyo lazima nitoke na yule. Yule yule mbane kibambati. Yule hataki kusema nimbebe hapa mpaka mjini. Mimi niko hapa. Na nguvu za utashangaa nimezitoa wapi sijui. Hapa mama. We, nitoke nao wengine.
unapiga chini shoga yako Hamisa.
Ah, wewe.
Ni Esma.
Anisamee. Pita kule. Kule kushoto tena akanikalie mbali kabisa. Natoka na Madangote.
Leo alikuwa live. Umeona live yake?
Nilikuwa kwenye kipindi.
Alikuwa live leo.
Ana yule kila siku live mama tena.
Unampokelea kwanza mama?
Mama, tuendelee, tunajua anataka kuniambia mambo ya Haji Manara.
Okay.
Manara amekuwaje bwana?
Tuna shughuli. Kisuda ndio nini? Kisuda.
Tuendelee kwanza.
Ama ana shughuli Jumamosi ya mtoto Priska.
Ndio anamuuliza. Unajua Kisuda? Yes, ni Kristo.
Ah, nani Priska?
Yes,
Hapana bwana, sio demu wake. Wewe ndo unaniambia.
sawa.
Itakuwa basi alikuwa demu wako.
Leo alikuwa live.
Aha.
Leo alikuwa live Esma. Yuko live na watu wakawa wanamuuliza kwa sababu wameonekana akicheza nyimbo za Harmonize. Watu wakawa wanamuuliza kuna zinasikika sauti za watu wanadai kwamba kuna ukaribu sasa umezidi sana kati ya Esma na nani? Na Harmonize. Umeziona nyimbo zake kama Esma anazipiga sana nyimbo za Harmonize.
Yes.
Sijafuatilia majibu sana. Sitaki kuambia kasema nini.
Okay.
Mimi nataka kujua kutoka kwako.
Okay. Au ungeniambia amesema nini yeye Esma kwa sababu sikuwepo live.
Wewe ungetuambia ukaribu
Ndio.
wa Esma na nani?
Esma ana ukaribu na kila mtu. Kwa sababu ukimwangalia Esma labda anajaribu kuweka ule kufuta usemi wa watu kusema kwamba anabagua, huwa anarekodi nyimbo za kakake peke yake. Hiyo ndio hataki. Kwa sababu ukiangalia hata juzi alimposti Mavokali kama sijakosea, nyimbo yake ya Mapopo imefikisha milioni 12 viewers. Kaposti, anaimba nyimbo za Mavokali, anaimba nyimbo za Jay Melody, za Mario, anaimba nyimbo tofauti tofauti. Na katika hizo video ambazo anasema hata ya Harmonize pia alisharekodi kuimba. Kwa hiyo imekuwa jambo la kawaida. Na mkumbuke kwamba Esma na yule hawakuwahi kugombana hata siku moja. Hawakuwahi kugombana. Kwa hiyo waga walianfoliana tu baada ya labda kurekodi vile na ndo wamefoliana na vitu kama hivyo. Kama kuna jambo linaendelea, hii dunia ya kiganjani, vitu havijifichi, utajua.
Kwa hiyo uko tayari lakini kwamba Esma date na Harmonize.
Sitaki. Sitaki.
Kwa nini sasa?
Moyo wangu hautaki na
Kwa mfano Esma anasema na mimi nampenda Harmonize.
Puh, Mungu aninusuru kwa hili. Nitaika wapi sura yangu? Wee! Hey! Apate bakula kunichapia yule baba. Ah, wewe Mungu aninusuru tena, futa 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 na kutambika, futa futa. Futa.
Mapenzi watu watapendana.
Mapenzi hayo wapi?
Makonde yuko na Esma.
Mapenzi ya wapi? Subutu. We Mwarabu akaenda kurani kwa Makonde, watu ajabu akalepanya na wazimu.
Sasa unamchagulia mchumba?
Never. Yaani na siku nikisikia mimi na yeye udugu unakufa.
Ukisikia Esma amedate na Harmonize.
Yaani ndo umekufa hapo. Yaani mimi na yeye bye bye Baba Jane. Apite huku nipite huku. Hivyo. Sitaki kabisa mambo meusi. Si bora akatembea na Alikiba. Mtu anaonekanika, mtu mrefu, ana mbavu zimekatika, misuli kama yote, anabebeka.
Harmonize anakupiga gym bwana.
Yeye mfupi na yeye jimu ya wapi baada ya kuvimba kifua anavimba tumbo. Umeona Alikiba alivyokuwa, jitu refu, limepanda, giant. Si bora akatembea na Alikiba. Mimi kwa Alikiba nipo mikono miwili namruhusu.
Sawa. Juma, una mchumba?
Ninao wengi.
Una mchumba mmoja, mtaji mmoja.
Nani mmoja? Ah, sasa mmoja sasa hapo ndo aniliu. Wewe jua tu wengi ninao.
Sasa unakuja na wengi wakati kitu salama inabidi uwe na mmoja. Na maradhi Juma.
Mambo salama bwana, malazi wapi? Mawazo mpo binadamu bwana.
Ukiogopa maradhi mambo mengine utakaofanya.
Kwa nini Juma sasa wewe umposti?
Kwanza by the way niwaambie tu, mimi nimedumu kwenye ndoa yangu miaka 9. Kabla hata sijaanza mambo ya mitandao na nini, nilikuwa kwenye mabendi. Miaka 9 nimekaa kwenye ndoa. Na watoto wawili. Mtoto wangu wa mwisho ana miezi 8, hata mwaka hajatimiza. Ipo Zanzibar tu hapo.
Kweli?
Siku tukienda Zanzibar mimi nitakuonyesha.
Mashallah, safi.
Yaani nitakuonyesha. Na juzi nimetoka Zanzibar kumwangalia mwanangu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndo wewe kumuona mimi nimeposti mwanangu hata siku moja? Sijawahi na sitoweza kuposti mwanangu hata siku hii moja, kwa sababu najua akili za watu wa mitandaoni. Kwa sababu sipendi, ndio maana ninarudia tena, sipendi kuongelea mtoto wa mtu. Yule mtoto kama mwanangu, kuna leo na kesho. Sipendi kumuongelea mzazi wa mtu, yule mzazi kama mzazi wangu. Nikimwongelea vibaya nahisi hata nitapata laana. Bora tupambane wenyewe. Kwa hiyo sipendi kuposti watoto kwenye peji yangu.
Sawa, la mwisho ila hapa. Mna shida gani wewe na Baba Levo?
Hatuna shida. Mimi na yule kichaa tuna shida.
Mbona wewe ulipost kwenye Instagram kwamba wewe alikuwa anakuitia Mikocheni, alikuwa anakuitia nini kwanza?
Yeye inaitwa adui yako usimchagulie silaha. Yaani yeye sikapiga yeye haya, yeye kuniita mimi afande wa Zanzibar, mimi afande wa Zanzibar. Wewe umeona mimi afande wa Zanzibar. Sasa na mimi nikampiga naye nikamwambia unaniitia wewe sawa mimi afande wa Zanzibar. Haya wewe Mikocheni unaniitia nini usiku wa manane na una mkeo? Kwa adui yako usimchagulie silaha. Yes, kama kuzalisha na mzalilishe mo. Sasa mimi na yeye anapoteza. Yeye ana mabalozi, mimi na balozi gani? Balozi wangu mdomo wangu.
Anasema kwamba kwenye ile ndoa hamna cha ndoa.
Kwa sababu hajaalikwa. Yesu anapendaga kila kitu awepo. Kwa sababu hajapata mwaliko.
Okay, hayo hayawezi kuwa ya mwisho. Mimi na mawili na ya kumalizia.
Wewe tena.
Juma, kwanza ukiwa kama mdau wa burudani, mtu unaweza nikasema mtu ambaye waga anafafanua vitu vingi sana, kwa sababu vitu vya wasanii watu wanapenda kufuatilia na watu wengi waga wanapendaga watu wa kufafanulia kidogo tu. Juzi tumeona sakata la Sara na Harmonize kwenda mahakamani na tumeona zimeandikwa, hawakuvujishwa na wambea, bali zimeandikwa kabisa kwamba Sara ameshinda kesi yake na nani?
Okay.
Na Harmonize, ile ya kugawana mali na nini, hakumuoa, si nini nini, zimeenda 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 zimeenda. Labda wewe una ukaribu na Sara najua, hem tuambie Sara amesemaje?
Kwa habari ambazo by the way mimi ndio nilikuwa kwanza kupost ile, na watu waliongea sana, walisema uongo, nimetunga story, mpaka Sara mwenyewe alipokuja kuandika ndo watu wakapata majibu kamili. Kweli Sara ameshinda kesi na anatarajia kupewa talaka yake na mahakama, na anapewa 73% ya mali ambazo walitatu.
Kwa nini?
Sifahamu. Hiyo sasa ni issue ya mahakama, wenyewe ndio waliamua hivyo ya mahakama. Kwa hiyo by the way ndio yeye alisema
Juma, ni kweli? Usije ukatafuta ukaanza
nitafute na nini wakati ndo nilivyoambiwa ndo naelezea.
Aha, okay. Na Sara mwenyewe.
Kama ni 70%, mimi nimeambiwa 73% katika mali. Sijajua sasa katika 73% mali zina gharama za shilingi ngapi, mimi na wewe hatufahamu. Kesi ilivyoenda kwamba bwana yule alimkana Sara kwamba hajamuoa na vyeti lakini vinaonyesha kwamba ni mume wake. Akaulizwa sasa, kama kweli hujamuoa Sara, unasema hujamuoa Sara, okay fine, mlikuwa mnafanya biashara, mna shoot movie na vitu kama hivyo, hivi vyeti vimetoka wapi? Sababu vyeti ni vya serikali, imekuwaje? Oh, mimi sijamuoa, hivi vyeti sio wenyewe, si nani. Ambia basi sawa, wewe huwezi kushindana mahakama, wale wana mpaka wapo pale wanajua kitu gani wanakifanya. Usifanye ujanja janja wa usanii unawaletea watu wakubwa wa serikalini, haipendezi. Wakamwambia hivi, basi sawa, tunafunga hili shauri lako la madai ya talaka huyu mwanamke, kesi yako inaenda uhamiaji, kwa sababu wewe hii kuna utambulisho hapo kwamba inaonyesha wewe ulimdhamini huyu kibali cha kuishi nchini, huyu sio Mtanzania.
Yeah, Tanzania.
Mbona alikiri kweli nimemuoa 80 na magoti akapiga. Na hapo ndo kilichompa ushindi Sara. Kwa hiyo mengine sifahamu kwa sababu bado Sara ndo anasubiri tarehe kwenda kuchukua mzigo wake mahakamani. Atakapokuja ataongea mwenyewe Sara.
Kwa kuna namna mtu anaweza kafilisiwa.
Sio kama amejipanga vizuri kiume hawezi kufilisiwa kama ana akili timamu. Kama alikuwa anategemea ule ule mzunguko wa Sara, basi ama hakika shughuli yake imeishia hapo.
Okay. Hiki kinaleta fundisho gani kwa wasanii ambao wana tabia?
Tuache tamaa, tuchume vya kwetu. Unajua hawa sio yeye hata wale mabichi boy wa Zanzibar kutakataka kuoa wazungu kwa ajili ya mali, waangalie mzungu hataki akikuazima 1000 anaandika kwenye daftari, utairudisha kwa njia yoyote. Mzungu sio mtu. Ataandika amekununulia kofia, ataandika kofia nilimnunulia tarehe fulani mwezi fulani. Hata kwenye simu ataandika, anahifadhi.
Kwa hiyo wawe makini jamani, vijana tuchakalike kufanya kazi, tutafute vya kwetu. Ni bora akukute una mali zako mwenyewe, yeye aje kujazilizia, lakini wewe kakutoa mafichoni huko aje atakunyanyasa vibaya mno.
Okay.
Tutafute pesa.
Sawa. Kuna moja mbili Harmonize aliongea kuhusiana na si niseme ofisi ya bosi wako au kampuni ya bosi wako, ni kwamba kuna ushiriki, sijui utalijibu vipi Juma, ingawa najua nauliza sehemu sio sahihi, lakini sijui tufanyeje, tuliache.
Sio sahihi kabisa. Tuliache kwa sababu majibu yake yatakuwa tofauti.
Sawa, hilo tuliache. Yes, unaweza ukaja kuharibu. Tuliache kwa sababu yeye pia alionya akasema jamani msiliongelee vibaya, huenda mtu anaumia kweli. Sawa. Lingine ni kwamba nyie ambao watu wa kuongea sana mitandaoni huenda imefika sehemu mbaya sana.
Kwani?
Mnaongelea watu. Niliona juzi Alikiba kumpeleka mpaka mtu kuomba msamaha baada ya kumzungumzia vibaya, alimpaka makeup kumbe hakupaka makeup, sio nini nini. Sasa hiki waanzilishi wa wazungumzaji wa mitandaoni ni Juma na tunajua hicho. Sasa labda umeonyesha watu njia, watu wanavuka. Ehe, hem tuambie hiki kimekaje kwa nyinyi wazungumzaji?
Unajua wengi huwa wanahisi kwamba kila kinachozungumzwa kinapaswa kuzungumzwa. Hawajui hili la kuzungumza nizungumze kwa nyakati gani, hawafahamu. Alafu kingine, kila mtu anaitaka fame. Anajua akishaongea, akishamdhihaki msanii fulani, basi atakuwa maarufu, peji za udaku zitamposti na vitu kama hivyo. Kumbe hajui ukaribu. Mimi naweza kumzungumzia labda maybe tuseme Mario. Namzungumzia Mario vile ninavyotaka kwa sababu labda Mario mshikaji wangu wewe ufahamu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo najua kabisa ata mind, lakini nikionana naye ataisha. Nitamzungumzia Wema, Wema mshikaji wangu. Wale hawajui, wanajua ninapomponda Wema basi ndio imetoka, na wao wanakuja wanaiga bila kujua kitu gani kuna nini siri nyuma. Umeelewa? Wale wanakosea, huwa wanakurupuka sana. Huwezi kwenda kumdhihaki mtu eti kwamba mimi nimepaka makeup, sio nimefanya nini, afu upo serious kabisa unataka 25,000, msanii hana hela, mbaili, unapitiliza.
25 imenilipa.
Angalia, mimi naweza nikamsema okay fine, Alikiba kapaka poda nyingi. Aliyempaka poda Alikiba mwenzangu hapana. Ile poda mwenzangu sijaipenda. Kampaka poda, si kampaka gypsum, naishi hapo hapo. Sifiki kumdhihaki kwamba hana pesa, masikini, sijui nini. Nitaangalia vitu vya kuzungumza, sio kila neno naloliona unaruka nalo tu unaita online ama kwa sababu una simu nzuri basi unataka kujirekodi, unajirekodi na muziki. No, usifikie huko. Wale nao binadamu, wana familia, wana nyongo. Zungumzia, ukiona labda kamtukana msanii ambaye wewe labda yeye katupa kidongo kwa msanii ambaye yeye wewe unampenda, sawa, mkingie kifua msanii wako. Ruksa, lakini unamkingiaje kifua kwa maneno ambayo unajua kabisa hatofanya nini? Hatomuumiza yeye. Kwa hiyo wale wanaokuja sasa hivi kutafuta umaarufu kinguvu, jamani, sisi tumepitia changamoto nyingi. Kulikuwa kuna usipojipanga nitakupanga, kulikuwa kuna udaku TZ, kulikuwa sijui na mati kiboko yao, kulikuwa na maudaku huko nyuma, miaka ya nyuma kibao, timu Wema tunapambana nao, lakini hatukufikia huku tulipofikia huku sasa hivi. Kwa hiyo wawe makini jamani, hizi Instagram zitakuja kuwatokea puani. Kuweni makini. Oho.
Hivi Juma, niliona siku moja mnazungumzia wasanii wanaopendeza kuvaa pensi. I see ile.
I see you.
Hivi
Yani fashion police, fashion police ile hatari.
bana.
Watu wengi wanaipenda fashion police.
Hapo hapo kwenye Fashion Police. Hivi ulichukuliaje ile Mwijaku baada ya kumponda Kajala alivyoingia kwenye party ya mdogo wetu Mario? I think utakuwa ile interview ulikutana nayo, alimzungumzia kuhusiana na kifua chake.
Niliona.
Tunapunguza ukali wa maneno, lakini ingawa pia Mwijaku aliongea vitu vya ajabu. Ulichukuliaje kama
Kwanza ana professional wa kwanza kumjaji mtu kuhusu mavazi kwa sababu yeye mwenyewe kuvaa hajui. Maana umjaji mtu mwenyewe kuvaa wewe unajua. Unamjaji kifua cha Kajala, wewe mwenyewe shape yako vipi? Nani akakujaji kuhusu shape yako? Maana yeye ana hips. Mwijaku ana mahips kabisa. Maana akipita nginya nginya, akivaa pesi ndio siseme mwa mwa. Mbona yeye na kumbe wewe una hips. Kwa hiyo jiangalie wewe kama hujamsema yule mwanamke anatakiwa vipi? Ni mwanamke. Wewe mwanaume mwenye hips don't like. Dunia hii tuangalie, ndio tuangalie maneno ya kuongea. Mimi nina hips, nikamsemea mtu mwenye kifua, yule mwanamke sawa, haki yake kuwa na kifua. Wewe hips mwanaume uone shangaza dunia.
Hips nini?
Don't like. Shakila.
Mwijaku na nini?
Hips don't like. Haki ya Mungu, dunia hii.
Hiyo imeua. Hiyo imeua sana.
Maana Unamsema mtu angalia maneno ya kuongea. Mimi siwezi kumwambia hivi mwenzako, wewe unakengeza, ile kengeza unageuza neno. Una chongo wakati mwenyewe huku nina chongo unanisubiri. Unaomba sasa wewe umejiangalia, wewe mbona unakengeza? Unaambia mimi unakengeza wakati unakuwa hujaliona.
Okay, bwana.
Tumalize kabisa.
Mbona unakimbilia kumaliza mimi
Lokole 1 inakuja Lokole 2, si ndio?
Eh. Ah, inshallah. Mimi sipendi kuwekaga mambo yangu public, lakini sasa hivi mambo ya magari nimefunga. Sasa hivi naangalia mambo mengine na majukumu mengi.
ushakuwa mkubwa mambo ya magari haya.
Nishakuwa mkubwa, mambo ya magari ya kizamani. Yaani sasa hivi hata mtu anunue nini sishtuki, kwa sababu nilikuwa nataka nimiliki Range, nishamiliki Range.
Sasa mambo yako.
Sasa hivi nataka nionyeshe jeuri. Juma anatakiwa na biashara zake, Juma anatakiwa na kwake, mijengo ya maana.
Yes. Jengo ya maana.
Sasa hivi naenda kukimbizana. By the way, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, najenga, nawaambia exclusive, najenga Kigamboni, jirani yangu ni Jacqueline Wolper, Musa Kitale, anapokaa Kitale kama mshafika. Ndio kule ninapojenga mimi na nyumba yangu imefika sehemu nzuri. Kwa hiyo labda niseme Lokole tu itakuwa ni nyumba yangu.
Okay.
Sinunui tena magari.
Ile gari ambayo alikupa Diamond umeiuza?
Ah, yeah, nimeuza.
Sasa unauzaje zawadi?
Sasa nakaje na gari mbili? Kwa utajiri gani nilokuwa nayo mimi?
No, kuna watu na magari mawili. Kuna watu na magari mawili mawili.
Kwa utajiri gani nilokuwa nao mimi Juma nikamiliki magari mawili? Nimeuza, pesa nimechukua, nimepeleka Kigamboni. Uone jambo la kheri? Sijaonga.
Labda unaweza ukawa ukahamia kule, familia inatakiwa itumie ile gari la pili.
Ndugu yangu, nitanunua IST.
Wewe na swali hapo ngoja tumalize.
Nitanunua IST very soon, lakini sio kwa sababu ya kununua tena, no, sitaki magari tena.
Sasa kutoka kwenye range mpaka ST tena.
No, no, no. Nitanunua yani IST inakuwa tu yani pembeni. Sitaki tena mambo ya magari, nimefunga mkataba na magari.
Juma, juzi tumemwona tajiri Simba, tajiri namba 1, si Simba bwana?
Of course, yes.
Ameposti ngoma ya Alikiba Asali, akasema ndo my favorite.
Yeah.
Akaiweka pale status akasema hii ndo ngoma yangu pendwa hii. Kwa jinsi upinzani wa Diamond na Alikiba ulivyoanza zaidi ya miaka 10 sasa hivi.
Oh, yes.
Yes, wamefikia sehemu ya tuseme wamekuwa au nini?
Na niseme kwamba wamekuwa japo kuna labda mavuguvugu yao yapo chini kwa chini, lakini unajua hata ukimwambia, ukimpasua hapa labda Alikiba anashindwa kusema, ukimpasua kuna nyimbo ambazo anapenda.
Sio kusema, ngoja kabla hujaendelea. Alikuwa yuko Nigeria. Aliplay nyimbo za Mbosso, Rayvanny, Diamond, akasema nyimbo ya Diamond naipenda ni African Beauty. Alisema hivi.
African Beauty alisema.
Yes.
Umeona sasa mioyo yao na labda wakati sahihi umefika wa wao kumaliza tofauti zao za miaka ya nyuma, kwa sababu unajua hakunaga timu ambazo zilikuwa zinakingizana kama Diamond na Alikiba.
Haijawahi kutokea.
Watu mpaka wanapigana mawe stejini pale Fiesta. Mtu anarusha machupa, watu wanapigana, mashabiki kwa mashabiki. Haitokuja kutokea. Japo huyu mtu mfupi anataka kujitahidi achukue nafasi ya Alikiba, hawezi. Yaani Alikiba atabaki kwa, yaani ni kama vile utoe Simba na Yanga, alafu Azam anataka kujichomeka katikati.
Hawezi.
Yaani hawezi kuwa pale, yeye atabaki kuwa Azam, wao watabaki kuwa hawa wawili. Ndio
Lakini pamoja na kwamba anajaribu jaribu kuforce, lakini anaweza, lakini si ndio?
Maliza kwanza
hakuweza bado. Wewe una hivi wewe au ulikopo kwenu vijijini unalima mahindi wewe?
miaka 10 na.
Miaka 10 ya Alikiba na Diamond vita, nchi inasimama mpaka viongozi wa nchi wanaongea juu ya ugomvi wao, haitokuja kutokea kamwe. Naona hiyo wamekuwa labda vile wameona sasa hivi watafute pesa, alafu pia wameona magomvi haya na maana, labda tunapoelekea tunaelekea kuzuri zaidi. Watoe sasa wimbo, wafanye kama Wizkid na Davido, wafanye tour yao moja kali sana, waingize pesa, kwa sababu kama magomvi washapigana sana, watu washajua kama wana tofauti. Sasa hivi ukiangalia, yani hata ule ushabiki sasa hivi kama umepoa.
Yeah.
Mashabiki wa Alikiba wanasikiza nyimbo za Diamond, sisi mashabiki wa Diamond tunasikiza nyimbo za Alikiba, Diamond mwenyewe anaposti nyimbo za Alikiba, nyimbo anazopenda, Alikiba anaposti nyimbo za Diamond. Kwa hiyo kuna hali fulani hivi tunaiona mwanga mzuri, labda kwa sababu ya mama yetu Mheshimiwa Rais Mama Samia, ameingia. Unajua mama ni mama, mama kaleta siku ya wanawake, mama kaleta nuru yake, kaleta shani yake.
Yeah. Na leo siku ya wanawake.
Alhamdulillah, tuseme tumpongeze mama na Mwenyezi Mungu pia.
Wewe unapenda ngoma gani ya Alikiba?
Mimi aje. La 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 la. Haijawahi kunitoka kichwani.
Eh?
Wewe.
Eh?
Yule kama sauti inatokea masikioni. Oh, aje. We hatari wewe. Hilo uisikilize aje, upo mkoani, yani mvua inanyesha, alafu unaitafuta Morogoro au Mwanza.
Hivi usho unaelewa?
Wewe. Utamani usifike.
Hivi mara mwisho kuonana na Alikiba lini?
Mara mwisho ilikuwa kwenye show ya Mario.
Juzi
Mliongea.
Yeah.
uliongea naye?
Nilikuwa na Zamaradi tuka hug vizuri, na mbona alishai kuja comment kwenye page yangu Alikiba.
Au ukamwambia nini? Ilikuwa nini?
Niliposti kitu cha gym cha kuchekesha, akacheka sana. Alicheka tu emoji za kucheka basi. Kwa ni kawaida.
Ujuzi ulimwambia nini?
Ah no, tulikumbatiana mambo vipi tena Juma alikuwa na meneja yake. Unajua by the way meneja yake ni amemuoa, Aida ni amemuoa rafiki yangu.
Aida. Okay.
Kwa hiyo huwaga tunafahamiana. Hatuna ukaribu wa vile lakini huwaga tukionana mambo vipi swali Juma mzima mzima, ah vipi wife hivyo mpaka kawaida. Kwa hiyo Ali pia hivyo.
Sawa.
Kwa sababu umeona kama Ricardo Momo. Ricardo Momo sasa 24 anaongea na Ali Idi Santos kwa sababu ni watoto wa Kariakoo wamekuwa wote hivyo wanaongea wanapiga story.
Yes. Ah, okay.
Bana, unajua kuna vitu tunaona tunakaa tumalize interview, kuna vitu unanikumbusha.
Maliza mwisho.
Malaika alikushushia kichambo kizito sana juzi kwenye Instagram.
Nani?
Aliyekuwa mke wa Ricardo Momo.
Who is Malaika?
Humjui?
Anajihusisha na nini?
Mfanya biashara mkubwa mjini.
Ipi biashara?
Alikuwa mke wa Ricardo Momo.
Ipi biashara?
Humjui? Ana biashara, ana duka Kinondoni.
Kweli?
Wewe unamjua mke wa Ricardo Momo hujui?
Simfahamu.
Ndio hujui kama Ricardo Momo alikuwa na mke? Humjui?
Ndio nawasikia nyie Malaika gani?
Alikuwa mke wa Ricardo Momo.
Haka. Mimi namjua Hasnat.
Ndio nani?
Ndio huyo sasa hivi Ricardo Momo yupo naye. Ndio huyo yani ndio miaka yote Hasnat yupo naye. Na juzi alikuja hapa ofisini Hasnat.
Kwa hiyo Malaika humjui? Sema wallahi kama hujui.
Simjui.
Basi.
Anajihusisha, angekuwa anaimba, anafanya nini? Unajua sasa hivi kila mtu anakuja anataka credit eh. Kila mtu anaitaka fame, kila mtu anataka ajulikane, wana mambo yao wenyewe wanafanya. Kwa hiyo mtu kukurupuka. Mimi alikunijia hapa mtu anajifanya jini, ananipenda. Haya mimi namjulia wapi?
Hakuna.
Sawa. Hivi Queen Darleen bado yuko WCB?
Yupo. Ah, kwani Dalili nahisi mshauri wa Zuchu eh?
Eh?
Yupo.
Ni mshauri wa Zuchu?
Dada yule wanaita ni legend, sio legend.
Hivi ni kweli Diamond na Zuchu eh?
Amna wana we. Penzi kishata penzi kidali. Wanaachanaje? Fanya mchezo najua nini? Wewe Zuchu anaweza kumwacha Diamond? Subutu. Atakuwa mwewe.
Na Lava Lava naye bado yuko WCB?
Yupo. Sasa hivi ni wakati wa Lava Lava. Ndio anamalizia nyimbo zake, sasa hivi anatoa programu yake.
Lakini hapa katikati alielekeza sana mapenzi.
Ah, mzungu sikampata mzungu gani kutoka Ikwiriri, mzungu haeleweki. Mzungu saa zote anaificha pochi. Mzungu achia pochi. Wewe angalia video za Lava Lava, mzungu pochi akijirekodi Lava Lava anaweka pochi hapa. Anaogopa tena Lava Lava atafanya chori ataiba. Ah, mzungu anaweza kaishi hivyo. Mzungu ana mapengo.